Best shows ever.
Hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti, hope mnaendelea poa kabisa. Mimi nasema by then niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu. So guys, kama kawa kama dawa, kitu cha kwanza ni unajua ukifika hapa hivi una make sure umesubscribe, na ukisubscribe usahau kuturn notification bell so that nikipost video ya mapema sana YouTube na kunotify, unapata umbea wangu kwa mapema tena zaidi. Alafu guys, kitu kingine niliwaambia ni ukifika hapo hivi kama wewe ni mwana family una make sure umetuma kale ka emoji na unatumia comment safi kabisa. Maana comment safi itafanya nijue kama kweli wewe ni mwana family ama unatuigizia tu wewe ni unajua by the way vitu zenye ziko hapa katikati by then ni mingi. Na mnaona vitu zenye brother yangu ananifanyia, hata nyinyi mnajua like anifanyii fiti, but unajua mimi nakuanga, mimi ni mtu mwenye unaweza kuja uniambie kitu na niweke ikiwa secret, ama mimi ni mtu mwenye unaweza jua kitu na niiput ikiwa secret hata nisiongee. But sasa unajua ukiniforce ifike point yenye nataka unaniforce nitamke hiyo kitu, imagine nitatamka hata kama watu watanichukua mimi ni mama ama mimi ni nani, better wanichukue hivyo, lakini niseme ukweli. So yesterday mliona video yenye brother yangu alifanya nini? Alipost. Akasema kuwa Levyne afanye nini, anitafute kuwa anataka sijui kuja kuongea na mimi, kuna vitu ambazo zinafanya nini, zinatugonganisha nini na nini. Lakini acha niwaambie kitu kimoja. Brother yangu alijua penye ananifika na anajua mimi nakuanga na kiburi by the way. Wacha tu leo niwaibie siri. Mimi hukuwa na kiburi, lakini kiburi yangu naonyesha kwa mtu mwenye naona like ameshanifika hapa. Ndio naanza kumwonyesha kiburi. So ni kama alinote kama kuna kitu yenye mimi yenye najua about yeye, nitakuja na nitaisema na ataaibika. So ndio maana akatafuta hiyo mbinu ya kuambia Levyne, tafuta brother yangu, nataka tuongee na yeye tuelewane. So mimi nikafunga, by then nilifunga line nikachoose watu wanaweza nipigia line simu peke yao. Hata yeye aliniona amejaribu kunipigia lakini kwa inaingia. Levyne pekee ndiye amenipigia, na Levyne kulingana mimi by then namsikiza sana kwa sababu ametusaidia sana. Na Levyne akaniongelesha na kweli leo hii akanipigia akasema kuwa niende tuongee na brother yangu we solve. Na kweli nimeenda nikapata wako pale na brother yangu wa sijui brother yangu alikuwa amemwambia nini, kwa sababu nimewapata kama bado tu wamekaa ni kama walikuwa bado kwa interview. So sijui brother yangu alikuwa ameongea nini, which is maybe mtaisikia pale kwa Levyne kama Levyne atapost. So mi pale kuingia anaanza sijui mara mao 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 mao. Mi nikawa like bro, mi unajua like sikuforce uwe Farda. Kitu nafanya nikuforce uwe Farda ni kitu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Cause kuna this kitu yenye iko hapa katikati yenye mimi nimekuwa nikinyamazia na nilikuwa pia nimeshamwambia. Kuna this lady ambayo kuna dema anaitwa Marion alinitafuta paka kutoka hapa YouTube, sijui alitoa hapa namba yangu akanitext na akaniambia kuwa mimi Ramsey nataka unisaidie niweze kupata brother yako, cause brother yako alinipea mimba hadi saa hizi nina mtoto, lakini nikimtext nikimwambia about take responsibilities za mtoto ananiambia mimba si yake. So mimi nikawa like kweli kumbe hii ndio iko. So mimi ndio maana nilikuwa nimehide, lakini nilikuwa nishamwambia bro, kuna this lady ananisumbua hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hataki. Sasa ndio mimi nikaona like yeye hapa hii ni kama ni game anachezea madem. Nikaona si poa pia achezee Farda. Sasa mimi namforcing afanye nini? Akae na Farda angalau. Huyu dem mwenye anashinda sijana anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi namwambia brother yangu ako na Farda. Huyu dem anasema mimi basi akuja achukue mtoto wake. So ikawa maneno mingi. So mimi by the way leo nilijam. Na hata ndivyo Levyne alinipigia simu nikamwambia aje mimi nakuja na leo nitaongea ukweli hata kama nani atanichukia. Na kweli vile nimeenda kwa interview, mimi nimemwambia ukweli mbele ya Levyne. Nikamwambia Marion nani, mpaka nikacall Marion, Marion akaconfirm kuwa eti ako na mimba ya brother yangu, which is mimi sijasema nti mimi naweza sema ni ukweli ama manajua, hapana, cause watu pia hutunga vitu, lakini mimi hiyo ndio kitu imekuwa ikileta mzozo hata kufika yeye anifungie nyumba, cause hiyo kitu nilimtamkia tukiwa kwa nyumba. So ndiye akanichapa pale makofi na akanifungia nyumba. So mimi juu tu ya kumwambia ukweli, but mimi sijasema mtoto ni wake, cause bado tunaendelea kufanya hiyo uchunguzi. Unaona, but tutajua tu. So pale hivyo venye amesikia nimepiga Marion simu tunaongea pale, akaleta vurugu, akanishika mashati, akanirushanisha huko, akaenda hata kunirudishia kifungu yenye anasema amesema anakuja kunirudishia, akaenda. But all in all mimi nilisema kuwa nitaongea ukweli till mwisho. Cause hakuna vile utachezea wasichana na pia wewe umezaliwa na wasichana. Kumbuka pia sister yako anaweza fanyiwa kitu kama yenye unafanyia wengine. Na sitaki tugombane bro. Mimi kitu nataka ni peace peke yake. Peace peke yake. Kama ungekuwa mtulivu ungekaa chini unisikilize na pia usikilize Marion, lakini umeleta vurugu na ukaenda. Sawa, mimi sitakufuatilia ama sitafanya nini na nini, but please respect them, madem, especially madem. Dem ni kama mama yako. Sitaki nionge mingi, mtaona everything venye kimeenda venye kumekuwa, ama mtamsikiza Marion akikiri ukweli wote pale kwa Levyne. Wacha niachie hapo hivyo, lakini before utoke hapo hivi make sure umesubscribe, na ukisubscribe usahau kuturn notification bell. Nawapenda sana tena zaidi, na nikimalizia siku zote nasemangaje, always peace.